Maalum ambayo ipo katika programu nzima, tunasema ni programu Employee Wellness Program, ambapo kwa Kiswahili tunaita ni programu wa ustawi wa jamii kwa mfanyakazi katika CRDB. Na katika programu hiyo kuna vitu vingi huwa tunavifanya. Hii Wellness Day ni kipengele kimoja tu, lakini tuna vipengele vingine. Tunakuwa na counseling, tunakuwa na physical well-being, tunakuwa na mental health, tunafanya huduma mbalimbali. Lengo kubwa ni kuweza kumfanya mfanyakazi aweze kuwa mentally fit, physically fit kwa ajili ya kuhudumia wateja wetu, kwa ajili ya kuipeleka CRDB Bank pale ambapo inataka ifike. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa wewe physically ukiwa fit, mentally fit na jamii yako inayokuzunguka, kwa sababu hatumwangalii mfanyakazi peke yake, tunaangalia na familia yake na wale wote wanaomzunguka, kwa sababu tunaamini kwamba utakapokuwa na changamoto yoyote katika jamii inayokuzunguka, automatically sisi kama CRDB hatutapata kile tunachotegemea kukipata kwako kama mfanyakazi. Kwa hiyo tuko hapa kuweza kuelimishana, kuweza kupewa taarifa mbalimbali, kuweza kujua kwamba ni lifestyle ipi ambayo tunapaswa tuishi, riski ni zipi na tuzifanyie kazi vipi, tuweze kuendelea kuwa na afya njema ya kuendelea kufanya kazi, kutumikia CRDB na sio tu CRDB pamoja na taifa la Tanzania, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kuijenga nchi yetu wote kwa pamoja. Na vile vile siku hii ya leo ni maalum kwa ajili ya kujipima afya zetu, kuweza kujua kwamba ni signs zipi ambazo tunaweza tukazijua mapema ambazo zitatusaidia kuepukana na baadhi ya magonjwa, badala ya kupoteza muda mwingi kwenda kuanza kuuguza, kutumia gharama kubwa, basi tunafanya hivyo proactively kuweza kuzuia.
Ambayo tuchukue nafasi hii pia kuishukuru sana benki yetu kwa kuweza kutenga siku hii ambayo ni Wellness Day, na imani kwamba baadhi yetu tumeshachukua hivyo vipimo na I hope tuna enjoy kuwepo mahali hapa. Na kama tulivyotaarifiwa kwamba leo tutarekebisha miili yetu in terms of mazoezi na michezo mbalimbali.
Nimeambiwa katika shughuli ambazo tutazifanya leo, moja ni hii ya upimaji wa afya zetu kama tulivyoelezwa hapa, lakini pia tutakuwa na michezo mbalimbali. Naamini baada ya hapa basi tutakuwa na fursa ya kucheza michezo mbalimbali. Lakini niwapongeze pia wote tuliopo hapa wa nyanda za juu kwamba programu hii imeanza na sisi ndio wa kwanza kuizindua. Kwa hiyo niwape pongezi pia kwa wale ambao tunafanya shughuli hii, lakini tuwashukuru pia wale ambao walifikiria nyanda za juu iwe ndio sehemu ya kuzindua programu hii. Kwa hiyo niwape pongezi CRDB kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya katika nchi yetu Tanzania, na naamini mna watawi nje ya Tanzania, lakini na wale mambo ya msingi ambayo ni kazi zenu za kutunza amana za wateja. Lakini niwashukuru kwa dhati kwa mikopo ambayo mmekuwa mkiitoa kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli mbalimbali za kibiashara, za ujenzi. Lakini kwa upande wangu mimi, upande wa Mbarali, tuwashukuru sana kwamba mmekuwa muhimili mkubwa wa shughuli za uchumi wa wilaya ile kwa maana ya kilimo, ambayo inasaidia kujua hapa tulipo una afya gani, unapata ushauri ili tuweze kuboresha kile ambacho tunastahili kukiboresha. Kwa kiasi kikubwa wengi hatuna kawaida ya kucheki afya zetu mara kwa mara. Hili ni tatizo kwa sababu by the time unaenda kucheki afya umeshapata dalili ya kitu fulani, basi tatizo linakuwa kubwa zaidi. Sasa nafikiri utaratibu huu ni mzuri na isiwe uzinduzi tu. Pamoja na uzinduzi huu basi iwe inapangwa basi kama ni mara moja labda kwa kota au kwa vile baada ya miezi 6, lakini utaratibu huu usiachwe hivi kwamba tumefanya uzinduzi lakini baadaye haukuendelea. Kwa hiyo ni vizuri ukaendelea ili Tuweze kuwa tunajua afya zetu na tupate ushauri unaohusika.
Tumedhamiria kwamba suala hili liweze kuwa endelevu, na tumeamua tuje tulizindue kwenye kanda hii maalum ya Highlands, na baada ya hapo tutaenda kwenye kanda zingine, ili nafasi hii ambayo tumeipata sisi watu wa Highlands na wenzetu waweze kupata nafasi hizo hizo. Sasa ni wito wangu kwenu nyinyi, mmeteuliwa na benki kuwa ndo sehemu ya kwanza na ya mpango huu uweze kuzinduliwa kwenu. Ingefurahisha tukija mara muda mwingine tukija kufanya assessment ya afya zetu, basi tuweze kupata record ambazo zinaonyesha improvement kutoka kule tulikokuwa na kuelekea kwenye mpango wa afya bora.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reji mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.